Mimi sio speaker, lakini mimi I was knowing, I was aware kwamba tozo inatengeneza madarasa 500 na kitu, fedha za IMF inatengeneza madarasa 15,000. Mimi I was aware of. Ndugai he was not aware of, na ndio maana alikuwa anauliza sisi tumepisha tozo jamani, unaendelea kukopa. Kwa hiyo ina maana kwamba Ndugai hakuhitaji kufahamu chochote kuhusu alichokihoji. Ina maana Ndugai alikuwa na nafasi ya kujua information kadhaa even before coming to public, na ndiyo maana Ndugai angehoji kwanza huko, alafu akapewa majibu ambayo sio ovyo ovyo, angekuja public. Lakini kuihoji serikali kwa namna hii. Lakini hoja nyingine ni hoja ya kusema tukope zaidi sisi ndani. Watu wengine wakampinga, miradi mikubwa mikubwa hauwezi ukakopa kwa wananchi ambao hujawatengenezea uchumi. Haya, wengine wakasema sasa Ndugai akagawa watu. Kuna watu ambao walisema yes, Ndugai sasa anaisimamia serikali. Kuna watu walisema Ndugai bwana, kwa hizo hoja ana ajenda zake. Kwa hiyo Ndugai, mbali na kwamba watu walikuwa wanamshambulia, wengine wamegawanyika, angetakiwa kusimama kama alivyokuwa amesimama. Kesho tungemjua Ndugai kwamba kumbe Ndugai yeye kabadilika bana. Yaani kama kesho angeenda bungeni akaendelea kuihoji serikali, akaligaidi bunge lake katika kuisimamia serikali tofauti na alivyokuwa katika awamu ya tano, tungesema Ndugai bwana kabadilika. Ndugai kajirudi kuisimamia serikali. Ndugai kajirudi kuleta heshima ya bunge. Si unaona jana alihoji nani deni, naona jana alihoji nani deni, naona kama vile leo tena anaendelea kuisimamia serikali. Unaona leo anahoji hichi ambacho hakuwahi kukiuliza hapo nyuma. Tungempa credit zake kwamba amejirudi bana, hela ya Magufuli, hebu tusamee bwana Ndugai, labda ameona kuna haja bunge letu as a supreme organ kuisimamia serikali. Kuna haja ya bunge letu kama principal organ kuisimamia agent ambao ni executive. Tumwache Ndugai afanye kazi. Alichokikosea ni kwenda katika house akaita media akaanza kuomba radhi, yani hapo ndio alikosea totally. Nyie mnaweza msione kosa la Ndugai kuomba radhi, wengine mkasema ndio ungwana. Kwangu mimi naona amelidharaulisha bunge as a supreme organ, amedharaulisha legislature as a principal organ dhidi ya agent executive au agent organ ambayo ni executive. Unamwomba radhi rais, unaomba radhi kwa uliyozungumza. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba ulikosea, unaamini kwamba haukuzungumza vile kama unavyotakiwa kuisimamia serikali ama kuihoji. Kwa hiyo ina maana ulikuwa na ajenda zako. Dhana ya kuomba radhi inatengeneza kitu gani? Inatengeneza precedent mbovu sana kwenye bunge letu. Kuna watu leo kwa Ndugai kuomba radhi wanasema kumbe party supremacy ipo zaidi ya bunge. Tunarudi katika mfumo wa chama kimoja. Kuliwahi kutokea mjadala bungeni kwamba kati ya bunge na chama cha wapi kina maamuzi makubwa, kwa sababu maamuzi kabla hajaja bungeni alikuwa anaenda kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi, watu wakawa wamehoji bungeni. Tunarudi hapo kwamba bunge likisimama, Ndugai akizungumza anavyoamini kwamba akikosolewa tu na kina Kada kina Diallo, anakuja naomba radhi serikali. Watu wameshatengeneza kwamba kumbe chama kina nguvu kuliko bunge. Watu wametengeneza dhana kwamba rais is above bunge. Watu wametengeneza dhana kwamba huu muhimili wa executive is above muhimili wa legislature, which is total wrong. Kwa hiyo kilichotengenezwa hapa leo na Ndugai dhidi ya muhimili wetu ni kudogodesha na kuweza kudhoofisha sana katika kuisimamia serikali. What we call the parliamentary oversight haiwezi kuwa siri. What we call the parliamentary supremacy haiwezi kuwa siri. What we call tunavyotakiwa kuona parliamentary sovereignty haiwezi kuwa siri tena, kwa sababu imeonekana Ndugai ameufuata.
Kaka Abduli, unahitaji dakika ngapi umalizie unachokisema, kaka Abduli?
Mimi nahitaji dakika 2 jibu.
Ah, tafadhali karibu.
Okay. Kwa hiyo watu wanaona kama Ndugai ameufuata. Sisi hata kama tulikuwa tukubaliani kwa aliyozungumza, lakini kama angekuja kuendelea alivyo, Bunge lake, kuisimamia serikali, tungemtofautisha ndugu wa Magufuli na ndugu wa Samia, na watu wangemappreciate wakampa credit, endelea kuongoza baba, yani ndio majukumu uliyofanya, tumesamehe makosa uliyofanya, kumbe una lengo la kuisimamia serikali, na hakuna mtu ambaye angemhoji Ndugai, na wala hakuna mtu kesho ambaye angetoa kusema tunamuondoa Ndugai. Lakini kilichofanyika hapa na akaenda kuomba radhi, maana hivi ndio ameonekana kabisa ni kituko. Lakini hoja ya rais kuita huyu ndugu yetu, huyu mwenzetu, ni kwa nini alisema huyu mwenzetu, huyu ndugu yetu? Ni kwa sababu ndio ambavyo Ndugai amejichoresha, ndio ambaye amejichoresha kwamba yeye sio kiongozi wa muhimili wa kuisimamia serikali, yeye ni mtu partner wa executive. Ndio maana kipindi cha Magufuli ilifikia hata anamshambulia CAG, ambayo CAG anatakiwa kuisaidia bunge, CAG anatakiwa kumsaidia spika kuweza kuiwajibisha serikali, yeye akamgeuka CAG na akawa anamshambulia vikali sana bungeni. Alivyokuwa asimama bungeni anawashambulia wabunge ambao walikuwa wakisimamia serikali ya Magufuli, aliungana na serikali ya Magufuli dhidi ya wabunge. Rais Magufuli alisema wewe wamaliza kule bungeni, mimi napambana nao huku nje. Kwa Ndugai was your dog, was a dog of executive, na akaitengeneza parliament kama alivyozungumza Pius Msekwa katika kitabu chake The Toothless Dog, akatengeneza bunge kuwa the toothless dog, mbwa asiyoweza kung'ata, mbwa asiyokuwa na meno. Kwa hiyo Rais Samia kusema huyu mwenzetu, maana hivyo amemzoea kuwa mwenzao. Kwa hiyo Ndugai alikuwa na nafasi ya kuendelea kusimama alivyosimama. Kama rais angesema huyu mwenzetu kawa hivi, angekubali kusema basi kama mnaona mimi sio mwenzenu, niacheni nifanye kazi ya bunge. Na it's not bad kwa mbunge, kwa spika, kwa mbunge, kwa bunge lote kuwa kinyume na serikali. It's not bad. Je, ni mambo gani unakuwa kinyume na serikali? Kwa hiyo hoja nilikuwa nataka nipite hapo kuzungumza kwa ufupi saga hii namna ambavyo ilivyo. Lakini jime mimi nigusie, mmetaja kuhusu Zanzibar. Mimi imenigusa by the way. Na nimalizie kwa kusema kauli mbili tatu hapa kuhusu Zanzibar.
Kaka Abduli, swala la Zanzibar tuliache bwana, hilo kujaga malizie.
No, nagusia tu kwa sababu kuna watu umewagusa. Kwa hiyo mimi as kiongozi pia na wajibu pia.
Kaka Abduli, wewe kaka Abduli.
Naomba dakika moja mpaka sasa Jimmy, kama mna uchungu kweli wa katiba kutekelezwa na Wazanzibari, kwa nini hamhoji hii ibara ambayo miaka na miaka imefanya Zanzibar kuto kufuata mgao wako mkubwa sana? Fedha nyingi hazijaenda Zanzibar, Wazanzibari hawapati haki zao, hawapati fedha zao. You don't even ask, unaulizwa kwa nini Zanzibar wamepata asilimia zaidi. Hii fedha ni kwa sababu ya corona, kwa sababu ya athari za corona. Zanzibar imekuwa affected more, na Zanzibar wanategemea uchumi wao katika sekta ya utalii. Utalii wao umetikisika, wamekuwa na vyanzo vyao vya mapato Zanzibar ni vidogo ukilinganisha na huku bara. Kwa hiyo kuipa hii asilimia kadhaa it's not bad, wala sio jambo la kuhoji, kwa sababu ni lazima tujue na Zanzibar na wao wameathirika kama ambavyo na sisi tumeathirika. Kwa hiyo kuiongezea asilimia, huwezi kusema kwa nini hawakupewa nne, kwa nini hawakupewa nne. Wamekuwa affected na uchumi wao umekuwa affected more. Kwa hiyo kupewa zaidi sio jambo la kuhoji kiasi hicho. Mimi nakwambia Jimmy, mimi na wewe tuihoji serikali, kwa nini mpaka sasa hakuna akaunti ya pamoja ya fedha? Let's ask the government katika masuala ya msingi juu ya Zanzibar. Zanzibar hii ina mambo ambayo, simu ingia kidogo tafadhali. Zanzibar ina mambo ambayo ni ya muungano na ambayo sio ya muungano. Mfano ukiangalia kilimo. Kilimo ni mambo ambayo sio ya muungano. Ukiangalia elimu, elimu ni mambo ambayo sio ya muungano. Ukiangalia afya, afya ni mambo sio ya muungano. Na mambo mengine mengine sio uvuvi, sio ya muungano, na utalii sio mambo ya muungano. Zanzibar unahitaji fedha kuendesha hizi idara zake na hizi sekta ambazo sio za muungano. Wanapata wapi fedha? Mmeshawazuia Wazanzibar wasiende kukopa, mmewazuia Wazanzibar
Sasa kaka Abduli,
Naomba nimpe taarifa, naomba nimpe taarifa Abdul.
wasiwe Zanzibar. Naomba nimalizie kidogo, wasiwe bilateral na multilateral, wasiwe na multilateral bilateral relation.
Kaka Abduli, utakuja baadaye, utakuja baadaye.
Naomba nimpe taarifa kabla hajakimbia.
Alafu leo mnahoji kwamba Zanzibar kwa nini imepata asilimia kadhaa haikupata hiki?
Abduli,
Kwa nini hamhoji kwa nini hii akaunti ya pamoja ya fedha ili Zanzibar kupata mgao wake haijatengenezwa mpaka saizi na hizo fedha hakuna? Kwa nini? Why don't you ask this? Why don't you ask? Mnauliza vitu petty issues.
Abduli, kubali taarifa, kubali taarifa.
Kaka Abduli, pokea kaka.
Ukali ujenge hoja.
Kaka Abduli, pokea taarifa.
Issue ni kwamba unajua mkoa wa Arusha umeathirika zaidi kwenye swala la utalii. Ukizungumzia utalii, mkoa wa Arusha umeathirika zaidi na Kilimanjaro. Tunazungumzia mkoa wa Mara umeathirika zaidi na mkoa wa Manyara umeathirika zaidi. Mbona hatuoni hizi pasenti zikienda kule? Sababu ukikusanya watu wa Zanzibar hawajazi hata mikoa mitatu. Hatuoni hii pasenti 18 ikienda huko, na inatokana na ukweli kwamba bara hata taarifa za corona hazisemwi. Lakini kwa nini Zanzibar asilimia 18? Umeona? Kwa nini huko? Yaani kwamba Zanzibar ndio ilikuwa na utalii mkubwa zaidi kuliko ni Arusha na Kilimanjaro na Mara.
Naomba nitoe taarifa.
Naomba niendelee Jimmy, naomba nimjibu kidogo.
Na sasa kaka.